Bwana, ukiona tajiri anatema bungo, ujue kweli mambo ni magumu.
Huwezi mleta mtu kama Bernard Morrison afu ukamwambia huna hela. Huwezi kumleta mtu kama Kevin Yondani afu usimlipe hela. Huwezi mleta mtu kama Ibrahim Chilo afu usimpe hela.
Tajiri alitaka kufanya siri katika kuhakikisha hii timu inauzwa.
Unapotaka kutembea nenda peke yako, ila unapotaka kufika mbali nenda na wenzako.
Yes, ni siku nyingine nzuri sana kwako wewe mwanamichezo mwenzangu popote ulipo. Karibu ndani ya Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo ada hapa tunaangazia yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kubwa zaidi hapa nyumbani leo tumekuandalia taarifa ya klabu ya KENGOLD ambayo inapigwa mnada. Nini zaidi kimetokea mpaka klabu hiyo inapigwa mnada mara baada ya msimu mmoja tu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara na kushuka daraja? Basi tumekuandalia taarifa hiyo kwa kina sana ndani ya Sports Recap. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Captain Joakim Moshi. Bwana Moshi, karibu sana.
Da, asante sana.
Kwema.
Da, Mungu ni mwema.
Leo kumekucha vizuri, tunaanza kuzungumza biashara mapema sana.
Wanakuambia biashara ni asubuhi.
Sawa sawa. Bwana, mara mwisho kusikia au kushuhudia klabu ya mpira wa miguu inauzwa ilikuwa ni lini?
Ni ile EF. Sio miaka mingi nadhani.
Hapa kikwetu kwetu.
Yeah, hapa kikwetu kwetu.
Lakini pia tulishuhudia Fountain Gate FC iliuzwa kutoka ilikuwa ni FJ Talent, ikauzwa ikawa Songea United.
Sahihi, sahihi, sahihi. Yeah. Sahihi, sahihi. Hata hawa KENGOLD ambao tunaongea, ukumbuke mwanzoni walikuwa sio KENGOLD, walikuwa ni Gapco.
Of course wametoka Gapco kutoka Geita.
Yeah, kwa hiyo kutoka Geita. Kwa hiyo
Lakini umewahi sana, umewahi kuwataja KENGOLD.
wewe ndio unataka kujua ndugu yangu.
Yes, sawa. Tumekuandalia taarifa kama hapo awali nimekuambia kwamba klabu ya KENGOLD inawekwa au imewekwa mnadani kwa maana ya kwamba mmiliki wa klabu hiyo ameona yako mengi makubwa ambayo yamemsibu kiasi kwamba kushindwa kuiendesha klabu hiyo, akisema kwamba ni gharama kwelikweli kuendesha klabu hiyo. Bwana, ukiona tajiri anatema bungo, ujue kweli mambo ni magumu.
Na cha pili sio tajiri tu. Tajiri anafanya biashara gani?
Of course ni mtu wa maana, lakini mtu biashara ya shule.
Ni ya madini. Sijui unaelewa. Ehe, kwa hiyo mtu kama yule mpaka anakwambia kuendesha timu kama ile ni gharama, unabidi uelewe. Sasa wewe ambao una hela za kuungaunga, sasa ni sijui kama unaweza ukaiendesha ile timu.
Yeah.
Kwa sababu KENGOLD waliishi kwenye maisha fulani ambayo ni ya kifahari kutoka msimu huu tukumbuke usajili ambao waliofanya.
Msimu gani waliishi maisha kifahari? Msimu huu? Moshi mtakataa. KENGOLD hawa hawa ambao ilikuja wakati wanakwenda kufanya mazoezi Tamaji ya kwenye ndoo. Hawa hawa.
Okay, dirisha dogo aliwaleta wachezaji ambao ni wa maana sana, ambao sitegemei kama wale wachezaji walikuwa hawalipwi vizuri.
Sasa unafikiri ni hela ya tajiri basi?
Ni hela nani?
Kaka, uliza tutakupa story.
Ila mimi ninavyofahamu kwa usajili ambao ulifanya dirisha dogo, kila mtu aliamini Geita Gold kuna kitu. Yaani huwezi kumleta ya KENGOLD.
KENGOLD. KENGOLD.
Huwezi mleta mtu kama Bernard Morrison afu ukamwambia huna hela. Huwezi kumleta mtu kama Kevin Yondani afu usimlipe hela. Huwezi mleta mtu kama Ibrahim Chilo afu usimpe hela. Ni sehemu ambayo nahisi riziki ilikuwepo.
Sasa walikuwa wapi kufanya haya mwanzoni mwa msimu? Pengine timu isingeshuka daraja.
Unaweza ukasema kwamba walijiamini na kikosi ambacho walipanda nacho.
Hapana, sio kweli.
Sahihi, sahihi.
Ukiona timu yoyote imepanda ligi kuu NBC Tanzania bara, angalia, nenda kaangalia maboresho.
Sahihi. Ila KENGOLD tukumbuke hawajafanya maboresho makubwa sana walivyopanda ligi kuu.
Kuna watu waliwadanganya.
Naomba unanisaidie. Sahihi, hapo upo sahihi. Kuna watu waliodanganya kwamba hawa ambao tumepanda nao wanaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kumbe ligi kuu ni tofauti na championship. Ya, kwa hiyo dirisha dogo naona bosi mwenyewe akaona sasa cha kufanya, bora niongeze watu ambao wana uzoefu na iliwasaidia kidogo, kwa sababu tukumbuke raundi ya pili KENGOLD waliokota okota alama tofauti na raundi ya kwanza.
KENGOLD ni interest ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Actually wamekuwa na interest kubwa na klabu ya KENGOLD. Kuna mahusiano ambayo yapo kati ya KENGOLD na halmashauri ya wilaya ya Chunya ambayo watu hawayafahamu. Kama ambavyo ulisema ilikuwa ni Gapco kutoka kule Geita, na ilivyouzwa kuja Mbeya pale Chunya, iliuzwa, ilinunuliwa na watu wale wa umoja waliochimba madini.
Geita. Yeah. Yeah.
So actually wana mahusiano fulani hivi kati ya halmashauri na wale watu wa madini. So baadaye Ken tajiri Ken ndo akaichukua ikawa chini yake.
Sahihi.
Kwa hiyo hata dirisha dogo hili ambalo unalitaja, inasemekana sio tajiri ambaye alikunjuka, watu wa halmashauri ndio ambao walikunjuka kwenye kuijenga timu.
Yeah, sahihi. Yote yanawezekana, yote mawili yanawezekana. Timu inapokuwa inatoka mkoani kwako, wewe mwenyewe unahusika kwenye mapambano ya kuibakiza timu. Angalia sasa hivi pigo ambalo wamelipata watu wa Chunya. Nadhani watakuwa wanazimisi sana zile timu za Kariakoo. Sio tu za Kariakoo, hata za kutoka mikoa tofauti, kwa sababu timu inapokuwa kwenye mkoa wako inapocheza mechi kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Kuna wafanyabiashara, Yanga watakuja, Dodoma Jiji watakuja, Watakuja. Kwa hiyo wanapokuja hawawezi kulala kwenye basi, sijui unanielewa, watatafuta hoteli, watatafuta sehemu ya kula. Kwa hiyo hata mkoa kidogo unafanyaje, unachangamka. Wewe mwenyewe ni shahidi, kukiwa kuna timu, kuna dabi hapa, kuna mechi ambayo inachezwa, timu zetu zinacheza za hapa Dodoma, wewe mwenyewe unaona mkoa kwanza unachangamka, kila mtu unakutana naye unaona yupo kwenye harakati. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea cha KENGOLD kushuka daraja ni pigo, ndio maana naona halmashauri wenyewe wameamua kuingilia kati, na mimi naamini kwa sababu hata hizi timu zetu, kwa mfano naweza kuangalia Dodoma Jiji, tukumbuke kabla kuwa kwenye halmashauri ilikuwa mikononi mwa watu, tunaona ilivyo struggle, ila baada ya kukabidhiwa kwenye jiji tumeona Dodoma Jiji mpaka sasa hivi ipo ligi kuu.
Of course.
Kwa hiyo mimi naamini watu wa Chunya wana kitu cha kufanya.
Yeah, of course, na kwa mchakato jinsi ulivyo, nilijaribu kufanya mawasiliano na watu wa KENGOLD. Hizi za ndani sana, siwezi kutaja hapa.
Sahihi.
Kesho naweza nikanyimwa taarifa.
Ah, we mtu mkubwa bana, we mtu mkubwa.
Sasa niliambiwa tajiri alitaka kufanya siri katika kuhakikisha hii timu inauzwa. Na inasemekana kwamba watu wa halmashauri ya Chunya ndio ambao watainunua klabu ya KENGOLD.
Okay.
Tunaweza kutarajia kurejea kwa kasi kama watu wa halmashauri wataichukua?
Ah, mi naamini itarudi kwa kasi. Na kitu kingine nilitaka kuangalia timu ambazo zinatoka Mbeya huwa hazina mwendelezo mzuri. Yaani Mbeya, unaposema Mbeya unahitaji Mbeya City, unahitaji Prison. Ila kuna timu ambazo zilikuja pale pale Mbeya tumeona zilipopotea.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza, Ihefu, tumeona Mbao, Ihefu ipo imebadilika.
Hayo Ihefu ipo. Ni Sheni yule yule, sema tu amebadilisha kanzu wakati huu.
Sahi, sahi, sahi. Ila ukitaka kuangalia Mbao. Kwa hiyo Mwanza nani ya?
Mbao kutoka Mwanza.
Sahihi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia watu wa Mbeya kuna kasumba fulani ambayo wanayo tayari washajiwekea.
Mbeya.
Hii Mbeya City ambayo imepanda msimu huu inaweza kaja kufanya mabalaa. Sijui unanielewa. Ila KENGOLD unaona support walikuwa wanaipewa. Sio kwamba support hiyo kubwa, sio watu wote. Watu ambao walikuwa wanaipa support ni watu wa Chunya ambao wameamua timu irudi nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao wakiweka vizuri, wakikaa vizuri, Chunya kuna hela.
Sawa, unajua mwanzoni mwa msimu tulizungumza vitu vingi juu ya KENGOLD.
Naam.
Miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza ni structure ya uongozi wao.
Sahihi.
KENGOLD alikuwa haina CEO ambaye pengine angeratibu mipango na plani za timu kwa ujumla.
Sahihi. Sahihi.
Ilikuwa tu ina katibu, afisa habari na mwenyekiti ambaye ni mmiliki.
Ni sahihi.
Pengine ilikosa watu wa ubunifu pia kuwashawishi sponsors ili kupunguza hizi gharama za kuiendesha timu. Unajua kuendesha timu peke yako ni mzigo mzito sana.
Upo sahihi, upo sahihi. Unapokuwa peke yako, ndio maana unaambiwa unapotaka kutembea nenda peke yako, ila unapotaka kufika mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo kwa kitu ambacho KENGOLD walikutana nacho ni ubinafsi, naweza nikasema. Kwa maana gani? Wao wenyewe hawatoshi, mpira una mambo mengi, sio tu ndani ya uwanja, hadi nje ya uwanja. Sasa wewe bosi ushughulikie safari, wewe bosi ushughulikie wachezaji watafika wapi, wewe bado biashara nyingine inakusubiria, bado tu hujaenda.
Bado biashara nyingine inakusubiri.
Si unajua mpira wetu wa Kiafrika una mambo mengi, kwa hiyo unakuwa ni mzigo.
Of course, yeah, mambo mengi.
Sasa ukisema kwamba ukomae mwenyewe utapata wapigaji, na watu wakishaona kwamba uko peke yako, kila mtu atajifanya upo karibu yako, atakushauri hichi, atakushauri. Angalia aliposhauriwa dirisha dogo, wachezaji ambao alioingiza dirisha dogo, wale wachezaji walitakiwa awaingize dirisha kubwa, sijui unaelewa, wangeisaidia timu, ila watu wamemshauri kaingiza kwa gharama kubwa, na hii sasa ndio yaani ndio inaonyesha kwamba sasa zile gharama alizozitumia ni kubwa zaidi, ndio maana akaona hapa ilipofika inatosha.
Mpata hasara, timu imeshuka pia.
Ya, ehe. Na kupandisha timu tunajua ni gharama kuliko.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hapa safari hii hapa hii, yeye mwenyewe kaamua bana niwaachie.
Wameshukaje, of course.
Ehe.
Yeah, KENGOLD kama ambavyo tunakupa hii taarifa ya kwamba ipo katika mchakato wa kuuzwa kuelekea pale katika halmashauri ya Chunya, na bila shaka mchakato ukikamilika, pengine tutashuhudia pia miongoni mwa timu nyingine ambazo ziko chini ya halmashauri na huenda zikafanya vizuri sana katika mpira wa Tanzania. Na kwa sasa msimu unaokuja itakuwepo katika ligi ile ya Championship kujaribu bahati ya kurejea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa mara nyingine tena mara baada ya msimu mmoja tu na kushuka daraja. Basi tutaendelea kukupa taarifa kutoka huko Mbeya, nini ambacho kinaendelea, na kwa kuwa tunapata taarifa kutoka ndani kabisa, basi tutaweza kujua mchakato wa kuuzwa pale ulipofikia. Kufika hapo tunafika tamati katika anga za kitaifa. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.